Show ilikuwa live kwa ni wakati wetu sisi wafanya nini wasanii kuiunga mkono serikali. Nitapita na Zuchu, mmeona alichokisema Zuchu. Ameniambia kakaangu, naomba unisifie, nitakwambia nitakusifia mpaka naingia kaburini. Sasa hivi nitamsifia Zuchu mpaka naingia kaburini, lakini akifanya vibaya nitamsema. Hii ndio Silent Ocean, Simba Bahari imenituma kuwapa mambo mazuri kwa Tanzania.
Mwijaku, miongoni mwa kipengele ambacho watu wengi wamekizungumza ni Alikiba kuwa ngoma yake ya Mahaba.
Wametumwa, wametumwa, wametumwa.
Unazungumziaje hilo?
Hasa kwa uwezo wa Alikiba anaweza asichukue tuzo, na Alikiba alizikataa tuzo nne, akaambia wapeni vijana wangu, mpeni Mwambino, mpeni Mario. Mario mwaka jana alilia sana, leo amepata anacheka. Ni Alikiba amesema mimi ya kwangu sitaki, mpeni Mario, mpeni Mwambino, mpeni Konde. Alikiba aliamua, ni mapenzi yake yale. Hivyo Alikiba aamue kuweka kuinua mapanga, kuna mtu anaweza kushindana naye? Kuna mtu anaweza kushindana naye? Usicheze na Alikiba bwana, shikeni adabu zenu, yule ni mfalme wa muziki. Hili jambo liko vizuri. Na hii ndio naambieni, na Alikiba mwenyewe ananunua furniture mpya nyumbani kwake. Mnajua anasafisha na kampuni gani? Anasafisha na kampuni gani? Ni Silent Ocean Simba Bahari. Silent Ocean Simba Bahari. Hawa wote wanaagiza furniture kutoka katika makwao zije Tanzania, wanasafisha na kampuni mama Silent Ocean. Mmeona Mwambino ameamua kujenga sasa hivi, ameenda kununua tiles China na kampuni inayosafirisha ni Silent Ocean Simba Bahari. Silent Ocean Simba Bahari. Ndugu zangu waandishi, niacheni nijiandae, twendeni mtaani.
Swali la mwisho, imeonekana kama ulipigisha shot kwenye tuzo baada ya kumpandisha Malaika. Nataka kufahamu ni kweli Harmonize alikutuma umpandishe Malaika akamchukulia tuzo au ni maamuzi yako wewe mwenyewe kama mwanafamilia wa Harmonize? Lakini pia unachokizungumza kuhusiana na Malaika na Harmonize huku unachangana na Kajala, Harmonize analikubali hilo?
Harmonize hajaja kwenye tuzo. Tuzo ya Harmonize itachukuliwa na nani? Na tunajua Harmonize anapenda maini. Kama anapenda maini, nani anakwenda kuchukua? Utamchukua pale kimbao akapokea tuzo ya Harmonize? Unataka Harmonize aniseme nini?
Sasa hii Malaika anaenda kuchukua kama nani pale?
Maini. Harmonize ni mpenzi wa maini. Kwa hiyo pale Harmonize akasema, wow, umechagua mtu mzuri kwenda kupokea tuzo yangu. Yeye ni mgonjwa wa maini. Hajanituma, hajaja pale. Mimi alitaka mimi nipokee. Nikamwambia mimi napokeaje mwanaume? Watu wakisema umeniharibu.
Kwa nini hajaenda kwenye tuzo wakati alitakiwa kuperform pia?
Nilimwambia asije mimi hapa ili Malaika apokee zawadi.
Alitakiwa kuperform swala la kuperform.
Swala la kuperform, alikuwa anataka kuperform, amechelewa kufika.
Wewe ndio umechangia Harmonize asije.
Nilimwambia asije mimi nipokee tuzo.
Kwa sababu gani?
Sababu zangu mimi, Harmonize angekuwepo ningetrend vipi?
Kwa hiyo utapita na wewe na Mwana FA kama ambavyo unasema utapita kwenye.
Nitapita na nitamsema kwa nini ulinisikiliza mimi?
Ah, sasa wewe
Mimi nilikwambia nitamuuliza kwa nini ulinisikiliza. Nilikwambia usije na kwa nini hujaja. Kwa hiyo wote nitamwambia Silent Ocean! Silent Ocean! Wasanii, huu ni muda wa kuunga mkono serikali ya awamu ya sita. Serikali imejitoa. Ukiangalia Afrika Mashariki hakuna serikali inayosimamia tuzo zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yetu sisi hapa sasa kuiunga mkono Saile nini TMA, kwa sababu serikali imefanya wajibu wake, ni sisi kuipambana. Nimempigia Rayvanny, nimemuonya, akaniambia kakaangu, nimekuelewa na ile hatajirudia. Wasanii wengi walialikwa hawajaja. Nitapita kwa msanii mmoja mmoja kumuuliza kwa nini hajaja, kwa nini alialikwa hajaja, na nitakuwa mimi na Mwana FA tunapita kwa hao wasanii. Ni Mwana FA pembeni, naibu waziri mimi kushoto, tunauliza kwa nini hujaja kwenye mwaliko mkubwa. Ile show ilikuwa live kwenye ma TV makubwa.
Mwijaku.
Ukiagiza hujapoteza, ukiagiza hujapoteza. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari China, see you soon. Hii ni safari kuelekea China kwenye maonyesho makubwa ya biashara Canton Fair yanayofanyika pale China. Niite mi DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Ukiagiza hujapoteza, ukiagiza hujapoteza na Silent Ocean Simba Bahari, Silent Ocean Simba Bahari. Ukiagiza ukiagiza China, see you soon, China, see you soon.
Haujapoteza. Haujapoteza.
Silent Ocean Simba Bahari, Silent Ocean Simba Bahari, China, see you soon. China kuja Tanzania kwa siku ngapi? Kutoka China kuja Tanzania kwa siku ngapi? 28 tu. Siku ngapi? Huyu ni mfanyabiashara kaka. Ndugu yangu, nina habari njema kutoka Silent Ocean. Tunasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, kutoka Uturuki kuja Tanzania, kutoka Dubai tunakutana na Kilimanjaro Star Cargo, kutoka India kuja Tanzania. Na usiondoke wewe, usiondoke. Unachotakiwa kufanya ni kimoja, agiza na sisi uondoke na bidhaa, uondoke na zawadi pia, sawa? Hii ndio show ilikuwa live kwa ni wakati wetu sisi wafanya nini wasanii kuiunga mkono serikali. Nitapita na Zuchu, mmeona alichokisema Zuchu. Ameniambia kakaangu, naomba unisifie, nitakwambia nitakusifia mpaka naingia kaburini. Sasa hivi nitamsifia Zuchu mpaka naingia kaburini, lakini akifanya vibaya nitamsema. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari imenituma kuwapa mambo mazuri kwa Tanzania.
Mwijaku, miongoni mwa kipengele ambacho watu wengi wamekizungumza ni Alikiba kuwa ngoma yake ya Mahaba.
Wametumwa, wametumwa, wametumwa.
Unazungumziaje hilo?
Hasa kwa uwezo wa Alikiba anaweza asichukue tuzo. Na Alikiba alizikataa tuzo nne, akaambia wapeni vijana wangu, mpeni Mwambino, mpeni Marioo. Marioo mwaka jana alilia sana, leo amepata anacheka. Ni Alikiba amesema mimi ya kwangu sitaki, mpeni Marioo, mpeni Mwambino, mpeni Konde. Alikiba aliamua, ni mapenzi yake yale. Hivyo Alikiba aamue kuweka kuinua mapanga, kuna mtu anaweza kushindana naye? Kuna mtu anaweza kushindana naye? Usicheze na Alikiba bwana, shikeni adabu zenu. Yule ni mfalme wa muziki. Hili jambo liko vizuri. Na hii ndio naambieni, na Alikiba mwenyewe ananunua furniture mpya nyumbani kwake. Mnajua anasafisha na kampuni gani?